Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Hii sio utaratibu na haya sio maelekezo ambayo tumepewa. Umeelewa eh? Huu sio utaratibu na sio maelekezo ambayo tumepewa. Yaani sijafurahishwa kabisa na hichi kitendo ambacho kimetendeka hapa. Maelekezo yangu ni yafuatayo. Kwanza, tuheshimu utu wa watu. Na wewe ni afisa biashara, lengo lako kuu ni kuwalinda wafanyabiashara kuliko kuwaonea. Hili ambalo umelifanya halikubaliki, na mimi sijalikubali na sijalibariki, ndio maana nimefika hapa kujionea mwenyewe. La pili, manispaa mkurugenzi akuchukulia hatua. Kwa sababu gani? Tumeenda kinyume na mwelekeo ambao tumeenda nao. Nimeshaongea na mkurugenzi atoe kidogo hela cha kuwafuta machozi hawa kwa kitendo hichi ambacho kimefanyika, ambacho kimekuwa ni kinyume na utaratibu ambao tumekubaliana. Kwa hiyo afisa biashara, nimekuja hapa kusema kwamba, na mwenyekiti diwani huko hapa na wenye viti, kwa kweli na leo ilikuwa mkae kikao tuangalie jinsi gani tutawapanga wamachinga watandika, si ndio? Sasa before vikao vijakaa mnaanza kufanya shughuli hizi ambazo kwa kweli hazileti afya. Kwa hiyo mimi naomba niseme, nimesema haya yafuatayo kwa hao ambao wamepata hiyo kazi, hebu tuangalie jinsi gani tunaweza tukafuta machozi. Na nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi, na mkurugenzi amesema ataangalia jinsi ya angalau kuwa compensate kidogo, sio fidia, ni kuwafuta machozi. Naomba tuelewane, sawa eh? Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao wamepitiwa na hii swala, mwenyekiti unawajua.
Baadhi ya wananchi waliopatwa na mkasa huo wameipongeza serikali ya Temeke kwa kusimamia haki na wajibu kwa wale wote wanaoendesha zoezi hilo.
Tunashukuru katutia faraja na anatutia moyo. Tunashukuru, tumefurahia. Yaani kidogo tumetoka pale ambapo tulikuwepo baada ya muda alipofika. Tulikuwa tuna taharuki. Sasa hivi katupa faraja na kwamba tutafutika machozi. Tunashukuru kwa hilo kwamba tutafutika machozi.
Kuja kuona zoezi hili, akatuliza wananchi, akaongea nao vizuri. Mwanamama akasema kuanzia sasa hivi mimi hili silitambui, wananchi wangu hawawezi wakadhalilika, na wale kina mama walioathirika nitawapa chochote cha kufutia machozi. Nampongeza sana mama, nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.